Dhumuni la ziara hii ni kuwaleta wanafunzi kuja kujifunza masuala mbalimbali ya afya na usalama katika maeneo ya kazi, kwa maana ya kuona wenyewe kwa vitendo na kujifunza tu njia mbalimbali, na wao pia kuangalia wao kama wataalamu ambao wanaandaliwa hapa, kuangalia pia kwa mtazamo wao walivyojifunza darasani ni vitu gani ambavyo wanaweza kuviobserve katika haya mazingira na pia kuweza kuvitolea ushauri wa kitaalamu, kwa sababu tunategemea wao ndio wataalamu ambao tunawatengeneza hapa. Na mwisho wa ziara hii tunatarajia kuchukua maoni au changamoto kutoka kwa wanafunzi wetu, kitu kile ambacho wamekiona kutoka kule site, nini ambapo wamejifunza, lakini wao kama wataalamu ambao tunawafundisha pia ni kitu gani ambacho wanaweza wakatoa kama ni ushauri au mchango chanya kwa ajili ya kuboresha zaidi mazingira ya kazi yawe mazuri, yawe yanazingatia taratibu za afya na usalama.
Leo tumebahatika kupata wageni ambao wamekuja kwa ajili ya kuweza kujua namna ambavyo tunadhibiti masuala ya usalama na afya mahala pa kazi. Wameweza kuelezewa kile tunachokifanya hapa kiwandani na vihatarishi vyake na namna ambavyo tunaweza kuvimudu. Kwa hiyo imekuwa ni darasa nzuri, wameuliza maswali na kama unavyojua wanatoka katika sehemu mbalimbali, viwanda, migodini. Kwa hiyo tulikuwa nao hao. Unajua hii elimu ya usalama na afya mahala pa kazi inakuwa kidogo ni ngeni hapa, kwa hiyo kila mmoja anakuwa na maswala ambayo anataka kuweza kupata kuyajua. Na wametoka chuoni, wametoka kwenye kupata mafunzo, sasa wanakuja sasa kuyaona yale ambayo wameyapata kinazaria, wayaone sasa kiuhalisia. Kutakuwa na mabadiliko kwa sababu hawa watu wametoka katika kampuni mbalimbali, viwanda mbalimbali, watakwenda kuleta chachu ya maendeleo kuhakikisha kwamba kazi zinafanyika katika hali ya usalama, na wataongeza uzalishaji kwa kupunguza ajali na mambo mengine.
Improve the safety culture everywhere, in your home, in your road, in every place. You have to help the people to improve the safety culture. We are not allow anyone go to the site without complete PPE, starting from uniform, visible uniform, starting from helmet, glass, protection glass, mask, and gloves for hand, and logoto. Everyone have to go to the site, he have to have this safe lock. So before make any maintenance, he have to be safe himself. I am the plant manager and I am not trust anyone. If I need to go any equipment, I am not trusted. This is my life.
Kwa jina naitwa Samson Dwese, ni mmoja kati ya wanafunzi waliokuja kwa ajili ya NOSHC 2. Nadhani katika ziara hii tumeweza kupokewa vizuri, tumepewa Visitors Induction ambayo ni utambuzi wa awali kabisa wa eneo zima la kiwanda, ni vitu gani ambavyo yanatakiwa tuvifanye na vitu gani ambavyo haviruhusiwi kufanya, na yote katika kuzingatia usalama na afya kazini. Kwa hiyo manufaa ambayo tumeweza kuyapata kupitia hii ziara ni tumejifunza mambo mengi, tumejifunza vihatarishi ambavyo vipo kazini na vile vile magonjwa yatokanayo na kazi na ni jinsi gani ya kuweza kuzuia vitu kama hivyo ili basi wafanyakazi waendelee kufanya kazi wakiwa salama na wenye afya njema, na mwisho wa siku waweze kurudi nyumbani salama na kujumuika na familia zao. Kwa hiyo hayo ndio tumejifunza. Kwa hiyo vile vile basi haya mafunzo ni muhimu sana kuendelea kuwepo kwa sababu watu wanajifunza kwa vitendo. Kwa kweli tutakuwa mabalozi wazuri tutakapokuwa tumerudi sehemu za kazi zetu, na ambao hawajaajiriwa wakiajiriwa basi wanaweza wakawakilisha vizuri kabisa na wakayatumia haya mafunzo ambayo wameyatoa OSHA kwa ajili ya kufanya ambayo yanapaswa kufanyika katika maeneo ya kazi, kuzingatia afya na usalama wa wafanyakazi.
Na gas explosion ambazo zinatokea na nyingine nyingi. Lakini katika issue za health hazard, vitu ambavyo nimejifunza walizonavyo ni noise pamoja na dust. Na dust, kitu ambacho nimejifunza hapa baada ya kutembelea katika maeneo yao wanaofanyia kazi ni kwamba dust ni one of the possible diseases inaowapata wafanyakazi katika ile eneo, ambayo diseases yake ambayo inayopatikana ni silicosis diseases.
Lakini pia nimeona ni vitu vingi wameweza kuviweka kwa ajili ya kumanage hii hatari, ambayo ikiwemo ni wanatumia high lack of control zote, ikiwemo pia na PPE. Mtarajie vingi kwa sababu nilichojifunza hapa nataka nikichukue niweze kukipeleka kwetu, niweze kuboresha maeneo yetu ya kazi, kwamba kila mmoja awepo salama na kwamba tusipate shida yoyote. Kwa hiyo hivyo vitu ndo nitaenda kuvitumia katika maeneo yangu.